السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. ربنا اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا واحلل عقد ألسنتنا يفقه إخواننا أقوالنا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. طبتم وطاب مجلسكم وتبوأتم من الجنة منزلا. أيها الأحبة، baada ya utangulizi mfupi, nichukue nafasi hii kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akifanye kikao hiki kuwa ni sababu ya kupata radhi zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kiwe ni sababu ya kujikurubisha zaidi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini vile vile kiwe ni sababu ya mimi na wewe kujitambua na kuutambua wajibu wetu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu yeye pekee tunamuomba asitunyime ujira na malipo ya majlisi ya kheri kama hii. Mfano wa majlisi hizi ni zile majlisi ambazo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amezitolea bishara njema kwa kusema: majtamaa qaumun fi baitin min buyuti llah yatluna kitab Allah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alayhim as-sakina wa ghashiyatuhum ar-rahma wa haffatuhum al-malaika wa dhakarahum Allah fi man indah. Wanapokusanyika watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala huwafanyia watu hao mambo yafuatayo: huwamiminia rahma zitokazo kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini vile vile huwateremshia malaika ambao watakuja kuwafinika kwa mbawa zao. Lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala huwataja kwa kheri waja hao mbele ya viumbe waliopo mbinguni, wa humul malaika. Allah Subhanahu tunamuomba tupe yote haya ambayo yametajwa katika maneno haya ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam na mengine ambayo wanayapata watu wa kheri wanapokutana katika vikao vya kheri. Anwani ya muhadhara huu kama ilivyotangazwa kwa wale ambao taarifa ziliwafikia ni sehemu katika maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yanayopatikana fi surati An-Nur: watahsabunahu hayyina wa huwa 'inda Allahi 'azim. Maneno haya yako kwenye silsila ya qissa, simulizi, tukio la kusingiziwa Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha kuwa alimfanyia khiana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akavunja heshima ya ndoa. Ni jambo ambalo kila mmoja wetu analijua, lakini vile vile tunajua taarifa jinsi zilivyozagaa na kusambaa na kuenea, ikawa ni fursa ya watu wa shari kukichafua kitanda cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Lakini habari zilishika kasi mpaka mwenyewe mwenye kesi Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, ilifika wakati hajui asimame wapi. Je, azisadikishe habari hizi kwamba ni za kweli, ile hali anajua jinsi gani Bi Aisha anavyojilinda na kuilinda heshima yake, azikubali au azikatae? Akawa baina baina Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini kibaya zaidi, huu upepo ukawabeba mpaka Waislamu masahaba wa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nao wakazibeba habari wakawa wanazisambaza baina nas kwamba Bi Aisha fa'alat kadha wa fa'alat wa fa'alat. Baada ya muda Allah subhanahu wa ta'ala anzala ayatin fi bara'ati Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Allah akateremsha aya ambazo zitaendelea kusomwa mpaka siku ya Kiyama, zinazoeleza kuwa Bi Aisha radhiyallahu ta'ala anha bari'atun min hadhihi tuhma, yuko mbali na tuhuma hii. Lakini kwa yale yaliyojiri kipindi cha tuhuma, Allah subhanahu wa ta'ala akawafundisha Waislamu namna gani wanatakiwa wayajadili mambo madamu mambo hayo bado hayajathibitishwa, namna gani wanatakiwa kuyaendea mambo madamu hayajawa na uhakika. Idh talaqawnahu bialsinatikum wa taquluna biafwahikum ma laysa lakum bihi ilm, mmekuwa mnasimuliana habari, mnaambizana Bi Aisha kafanya hivi, kafanya kile, lakini ni mambo ambayo hamyajui ukweli wake. Kisha Allah akasema, na hapa ndio tumemega anwani ya muhadhara wetu, watahsabunahu hayyina. Haya maneno mnayoyasambaza na huu uvumi mnaouvumisha, mnaona kuwa ni jambo jepesi. Watahsabunahu hayyina, mnaona kwamba ni jambo jepesi mno, wala hampati tabu wakati mnasimulia. Fa'alat wa fa'alat wa fa'alat wa huwa inda Allahi adhim, lakini kosa mnalolifanya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni zito mno, ni kubwa mno. Aya hii iliteremka wakati huo ikiwafunza adabu masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini vile vile tuilete katika zama zetu ili ifae kuwa anwani ya muhadhara wetu. Watahsabunahu hayyina wa huwa inda Allahi adhim. Tukio lile limetokea na limemalizika, lakini aya hii bado inafanya kazi mpaka siku ya Kiyama. Kwa lolote la kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala min al-aqwali wal af'al, iwe ni kauli au kitendo, madamu ni jambo lililoharamishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, hutakiwi kulichukulia kirahisi, kwa sababu huenda dhambi ukaiona kuwa ni ya kawaida mno, lakini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kosa kubwa mno. Kwa hiyo madamu kitu ni haram, usidharau hiyo haramu. Madamu jambo limekatazwa, usiseme hili ni dogo, nitalifanya tu, Allah atansamehe. Utaingia katika lawama hii, watahsabunahu hayyina wa huwa inda Allahi adhim. Aya hii na aya nyingine mfano wa hii iliwatoa masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kutoka hatua kwenda hatua nyingine katika kuyatathmini mambo kwa uzito wake. Ni wapi mfano miwili mitatu ambayo itaakisi jinsi masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam walivyobadilika katika kuyachukulia mambo kwa uzito wake, alafu tuje kwenye uhalisia wetu fi hadha zamani. Thabit ibn Qais Tutamtaja Usama ibn Zaid, tutamtaja Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhum ajma'in, pia tutamtaja Thabit ibn Qais. Ni katika masahaba ambao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa anawapa nafasi ya kuhutubia na kuzungumza mbele yake, na alikuwa na sauti ya juu masha Allah. Ilifika wakati zikateremka baadhi ya aya fi surati al-Hujurat. Aya ya kwanza kabisa, ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabiy wala tajharu lahu bilqawli kajahri ba'dikum li ba'd. Sio ya kwanza, ya kwanza la tuqaddimu, twende kwenye hii ambayo tunaikusudia. Ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabiy, enyi mlioamini msizipaze sauti zenu zikawa juu ya sauti ya mtume. Ni adab wanafundishwa wanafunzi wa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini Thabit ibn Qais radiyallahu ta'ala anhu, hii aya akaichukulia tofauti kabisa. Aliona kuwa hii ni nyundo imeteremshwa juu ya kichwa chake. Alipopata habari kwamba kuna aya hii imeteremka, faqa'ada fi baitihi yabki, akabaki nyumbani kwake muda mrefu analia, usiku kwa mchana analia. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, indama iftaqadahu fatratan min az-zaman sala anhu, alipomkosa kwa muda fulani akamuulizia kwa majirani zake, jamani, Thabit yuko wapi? Majirani nao wakafuatilia mpaka wakamkuta au wakaonana na Thabit ibn Qais. Ya Thabit, yasalu anka Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bwana Mtume anakuulizia, muda mrefu hajakuona, kulikoni? Thabit akasema, kamwambieni Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tangu yateremke maneno ya Allah, ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi, Thabit yuko ndani ameshindwa kutoka, analia. Sababu hii aya inamuhusu yeye moja kwa moja, na kinachoniliza ni mwisho wa aya, wala tajharu lahu bilqawli kajahri ba'dikum li ba'd an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Akasema matendo ya Thabit yalibatilika, sina khairi tena. Ujumbe ule akapelekewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akasema akhbiruhu annahu min ahli aljanna, muelezeni Thabit kwamba aya hii haimuhusu na yeye ni katika watu wa peponi. Ashahid min hadhihi alqissa, angalia masahaba jinsi walivyokuwa na hisia. Mara nyingine wanajitia kwenye makosa ambayo si yao, tahadhari kubwa waliofikia. Sisi tunakuwa ndani ya makosa na linapotoka onyo unasema labda hajanikusudia mimi, kwani anjua? Mfano sasa hivi nazungumza mpaka mwisho wa muhadhara huu, inawezekana vikasemwa vitu na wewe ni muhusika, lakini ukajitoa kwamba huyu hanjui, kwanza aliniona wakati nafanya, mimi simo, sikujui, sijakuona. Lakini maneno ya Allah yanamfikia kila mmoja katika ujumbe wake. Kwa hiyo unapopata indhar, onyo, madamu unafanya kile ambacho kimeonywa, jichukulie kwamba ni katika wale walioonywa. Watahsabunahu hayyina wa huwa inda Allahi adhim, iliwafanya masahaba hata yale madogo kwao yawe ni makubwa, kwa kuchelea kwamba huenda tukayafanya kuwa ni madogo mbele ya Allah yakawa makubwa, ikawa ni sababu ya kuangamia. Usama ibn Zaid radiyallahu ta'ala anhuma, katika vita fulani, wal hadithu sahihun, aliwahi kumuua bwana mmoja baada ya kutamka la ilaha illa Allah. Imetokeaje? Wamekwenda vitani, wameanza kushambuliana Waislamu na wasiokuwa Waislamu, na kuna bwana mmoja anaonekana alikuwa anashambulia mno Waislamu.
Usama ibn Zaid akamvizia akiwa na mwenzake, wakaanza kumkimbiza. Yule bwana akakimbia, kafika sehemu hana namna, mbele yake ni upanga wa kifo uliobebwa na Usama ibn Zaid. Kwa bahati Allah subhanahu wa ta'ala akampa taufiki, akasema la ilaha illa Allah, akaitamka kalimatu tauhid. Na Usama ibn Zaid ameshainua upanga wake. Usama akaona hii la ilaha illa Allah ni ya kukimbia kifo, faqatalahu, akamulia mbali. Habari zikafika kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bwana Mtume akasema mleteni Usama. Usama akapelekwa, akamwambia ya Usama, nimepata habari kwamba kuna mtu umemuua baada ya kusema la ilaha illa Allah. Akasema Usama, naam, nimemuua ya Rasulullah, kwa sababu qatala almuslimin wa qatala fulanan wa fulanan wa fulanan, huyu kawaua Waislamu wengi, na kwa taarifa yako ya Rasulullah kamuua fulani, anawataja kwa majina, na fulani na fulani na fulani, kama vile anatengeneza hoja kwamba kumuua kwangu sio bahati mbaya, huyu katuua sana sisi Waislamu. Bwana Mtume akamwambia, aqataltahu ba'dama qala la ilaha illa Allah. Usama, ulimuua huyu bwana baada ya kusema la ilaha illa Allah. Madha tasna'u bila ilaha illa Allah idha ja'at yawm al-qiyamah, utaifanya nini la ilaha illa Allah aliyoitamka huyu mtu utakapokutanishwa naye siku ya Kiyama? Akawa anayarudia haya maneno, madha tasna'u bila ilaha illa Allah idha ja'at yawm al-qiyamah, madha tasna'u bila ilaha illa Allah idha ja'at yawm al-qiyamah. Akasema Usama ibn Zaid, fatamannaitu anni aslamtu yawma idhin, fatamannaitu anni aslamtu yawma idhin, nilitamani kuwa siku hiyo iwe ndiyo siku yangu ya kusilimu. Nilitamani siku hiyo iwe ndiyo siku yangu ya kusilimu. Kwa nini? Sababu Bwana Mtume jinsi alivyokuwa anansemesha, nilihisi dhambi niliyoifanya ni kubwa sana, na lao ingelikuwa nimefanya hiyo dhambi alafu nikaslimu, walislamu yajubu ma qablahu, basi ningesamehewa hiyo dhambi. Kwa hiyo Bwana Mtume kampa maneno mpaka dhambi aliyoifanya akaona kuwa ni dhambi kubwa, akajuta vya kutosha. Watahsabunahu hayyina wa huwa inda Allahi adhim, walikuwa wanaposhikwa masikio wanashikika. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, mnatambua habari zake fi sulhul Hudaybiyah, wakati amekuja Sahal ibn Hunayf kuwawakilisha Makuraish ili uandikwe mkataba wa suluhu ambayo ilikuwa ni sulhu iliyo na dhulma waziwazi. Masharti yake yalikuwa yanawanyanyasa Waislamu, wanasema masharti kandamizi, lakini Bwana Mtume akayakubali yote sallallahu alayhi wasallam. Kabla ya hilo kutokea, Bwana Mtume baada ya kukata shauri kwamba jamani, hatuendi kufanya umra, tutachinja hapa, tutanyoa hapa, Umar bin Khattab akasema inakuwaje? Fa'alama nu'ti ad-daniyata ala dinina, kwa nini tunakubali kuwa wanyonge hivi? Kama kupambana tunaweza, twendeni tuingie Makka muharibin. Akamfuata kwanza Abu Bakar Siddiq, ya Abu Bakar, tunafanya vitu gani hivi? Sisi Waislamu tuko kwenye haki, kwa nini tusiingie tukaenda kupambana? Abu Bakar akamwambia, huyu ni mtume wa Allah, lazima tufuate amri yake. Akaenda kwa mtume alayhi salatu wassalam, ya Rasulullah, sisi Waislamu tuko kwenye haki, kwa nini tunakubali udhalili? Bwana mtume akasema, mimi ni mtume wa Allah, nafuata amri za Allah. Kwa hiyo Umar ibn al-Khattab ile siku akawa mkali mno, lakini baada ya lile jambo kupita na maslahi yakaonekana yale yaliyokuwa anayaona mwanzo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Umar ibn al-Khattab anasema nilishika adabu baada ya hili tukio, Nikawa sijaribu kumpinga Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa namna yoyote. Akielekeza natekeleza, akikataza nakatazika. Ndio maana ukiangalia utaratibu wa sura za Qur'an, baada ya suratul Fathi inayofuata ni suratul Hujurat. Suratul Fathi katika vitu vilivyozungumziwa ni pamoja na Sulhul Hudaybiyah, ambapo palitokea mivutano sana iliwashirikisha kina Umar ibn al-Khattab, kina Ali ibn Abi Talib, maana alikuwa mwandishi wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na kuna baadhi ya vitu aliambiwa futa, akapata uzito kufuta. Kwa hiyo yale yaliyotokea kwenye Sulhul Hudaybiyah yamesimuliwa katika Suratul Fathi. Baada ya Suratul Fathi inayofuata ni Suratul Hujurat. Ndani ya Suratul Hujurat masahaba wanafunzwa adabu jinsi gani ya kuamiliana na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kweli waliadabika. Hii ni mifano mitatu nimeleta kwa maksudi ili tuone jinsi gani masahaba hawakuwa wanadharau kile walichokatazwa, sawaan wamekatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala au wamekatazwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu anasema, innakum lata'maluna a'malan hiya adaqqu fi a'yunikum min ash-sha'r kunna na'udduha fi ahdi rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam min al-mubiqat. Jamani, hivi sasa nyinyi kuna mambo mnafanya mnayaona ni mambo madogo kama vile nywele madogo, ukiatia mkononi hayaenei. Lakini mambo hayo wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam tulikuwa tunayazingatia kuwa ni katika madhambi yanayoangamiza. Kayasema Abu Sa'id al-Khudri haya zama zake akiwa bado yuko hai. Lau ingekuwepo zama hizi sijui ingesema nini. Mnafanya matendo katika macho yenu mnayaona ni madogo kushinda unywele, lakini sisi wakati wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, hayo mambo tulikuwa tunayaona ni katika madhambi yanayomwangamiza mfanyaji. Maneno haya ya Abu Sa'id al-Khudri yananipa fursa kusonga mbele kutaja baadhi al-muharramat, baadhi ya mambo ya haramu ambayo watu wanayachukulia ya kawaida mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ubaya wake ni mkubwa mno. Watahsabunahu hayyina wa huwa inda Allahi adhim. Zama zimebadilika, lakini si zama zilizobadilika, huenda watu ndio waliobadilika, ikaonekana zama zimebadilika. Naibu zamanana wal aibu fina wama li zamanina aibun siwana. Tunaitia aibu zama ambayo tunaishi ndani yake, kwamba zama zimekuwa ngumu, zama zimekuwa mbaya, dunia imebadilika, ile hali aibu tunazo sisi. Wama li zamanina aibun siwana, na zama tunazoishi ndani yake hazina aibu isipokuwa sisi ndiyo ambayo au ndiyo ambao tunaitia aibu zama fulani katika zama ambazo tunaishi. Dunia ndiyo hii aliyoishi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, walioishi masahaba, walioishi wema waliotangulia. Kwa hiyo dunia ni moja, lakini wakazi wa duniani ndiyo ambao wanabadilika. Falaibu fina nahnu walaysa alaibu fi zaman, aibu tunazo sisi, mapungufu tunayo sisi, mapungufu hayapo katika zama ambazo tunaishi ndani yake. Kwa hiyo nitataja orodha ya mambo kadhaa kama mfano, kwa sababu mambo yaliyoharamishwa ni mengi na watu wanayachukulia ya kawaida mno. Kwa hiyo nitataja mambo machache katika mlango wa mfano, ili iwe ni kipimo katika kila cha haramu, ujue kwamba ni kizito mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Usichukulie ni swala la kawaida, bali unatakiwa uliepuke, uwe nalo mbali. Min almuharramati allati istahana biha an-nas, katika mambo ya haramu ambayo watu wanayachukulia ya kawaida mno. Arriyau fil ibadat. Jambo la kwanza ni kuwa na riaa katika ibada. Tunapozungumza ibada, tunaomba tuielewe kwa mapana yake. Hatuishii tu kwenye as-sala, kwenye funga, kwenye sadaka, kwenye haji au mfano wake, la. Tunakusudia kile kilichoelezwa na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, kullu ma yuhibbuhu Allah wa yardah min al-aqwali wal af'ali adh-dhahira wal batina, ni kila kinachopendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kiwe ni kitendo au kauli, kiwe ni cha siri au cha dhahiri. Ar-riya'u fil ibadat ni amrun ubtuliya bihi kathirun minan nas, ni jambo ambalo wengi wetu tumetahiniwa kwa jambo hilo, na waliosalimika ni wachache mno. Allah tujalie miongoni mwa hao wachache. Lakini wallahi, katika mambo ambayo yanazitafuna ibada zetu ni pamoja na riya. Na kuna watu watakwenda kung'ata kidole cha majuto siku ya Kiyama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hayo majuto hayatakuwa na manufaa kwao. Kuna watu hawajaacha kufanya kheri yoyote ambayo walikuwa na uwezo wa kuifanya katika ibada, walikuwa mstari wa mbele za aina mbalimbali, kheri za aina mbalimbali, lakini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala watakuja kuumbuka. Mnaijua hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipotaja orodha ya watu watatu ambao ndio watakaoanza kutumbukizwa motoni. Wote kilichoharibia ni arriya. Miongoni mwa hao watatu ni al-alim, msomi, yusharu ilayhi bilbanan, msomi ambaye anatajika, fulani masha Allah, anapozungumza Allah amempa ufasaha, watu wanapenda kusikiliza maneno yake. Na mara nyingi sifa ndizo ambazo zinawaharibu wasemaji. Kashasikiwa mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, mara zinazofuata anakuja kuongea ili apate hizo sifa. Wa huna yabda halakuhu, na hapa maangamivu yake ndipo yanapoanza. Alafu naona umeme wakata msikitini tu. Alalim wa kwanza katika wale ambao wataanza kutumbukizwa fi nari jahannam ni msomi mzuri wa sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, na alikuwa anaifundisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, alikuwa msomaji mzuri wa Qur'an. Atasimamishwa amama Allah yawm alhisab, ataulizwa, ya fulan, ulikuwa na ilmu uliifanyia nini? Atasema, ya Allah, nilisoma Qur'ani kwa ajili yako, niliwafunza watu kutafuta radhi zako, nilifanya hiki kutafuta upendo wako. Atatoa maelezo ya kutosha, lakini Allah subhanahu wa ta'ala baada ya maelezo yake atamwambia, kadhabta, wewe ulisoma na ulifundisha ili watu waseme msomaji mzuri, mfundishaji mzuri, msomi mkubwa, na watu hayo wameshayasema, hivyo hayo ndiyo malipo yako. Allah atatoa amri kwamba mchukueni, mburuzeni, mtumbukizeni fi nari jahannam, iyadhan billahi min dhalik. Lakini mwingine ni mtu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala a'tahu bastatan fil mal, alimkunjulia katika mali alizompa, ikawa hakuna mlango wa kheri unaohitajika mali isipokuwa hutumbukiza mali yake. Atasimamishwa mbele ya Allah yaum alqiyama, ya fulan, ulipewa mali, uliifanya nini mali uliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala? Atasema, ya Allah, hakuna njia ya kheri unayoipenda isipokuwa nimetoa mali ulionipa kwa kutafuta radhi zako ya Allah. Allah atamwambia, hapana, kadhabta, umesema uongo. Wewe ulitoa ili watu waseme fulani masha Allah, mtoaji sana, na watu walishasema, Na hayo ndiyo malipo yako, mburuzeni, mtumbukizeni fi nari jahannam. Anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wale waliokuwa wanafanya amali zao kwa riaa katika hii dunia wataambiwa siku ya Kiyama, idhhabu ila alladhina kuntum turauna fi dunya fandhuru hal tajiduna indahum jaza, nendeni kwa wale ambao mlikuwa mnafanya amali zenu duniani kwa ajili yao, mkachukue malipo kutoka kwao, muone kama kweli mtayapata malipo. Ni fedheha kubwa mno. Tulikuona duniani unafanya kheri, tukadhania unafanya kwa ajili ya Allah, unafanya mukhlisan, lakini unakuja kumbuka siku ya Kiyama kwamba yote uliyoyafanya haikuwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali ilikuwa kwa ajili ya watu. Allah tustiri na fedheha ya mfano huu. Anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi alhadith alqudsi fima yarwihi an rabbih azza wa jalla, Allah anasema ana aghna ash-shuraka an ash-shirk man amila amalan ashraka fihi ma'i ghairi taraktuhu wa shirka. Mimi ni mkwasi, sihitaji ushirika na yoyote. Kwa hiyo yoyote atakayefanya amali akanishirikisha mimi na mwingine, basi nitamuacha huyo aliyemshirikisha na mimi sitahusika katika kutoa malipo. Ndiyo maana ya hii hadithi iliyotangulia, idhhabu ila alladhina kuntum turauna fi dunya fandhuru hal tajiduna indahum min jaza, nendeni kwa wale ambao mlifanya kheri mlizozifanya duniani kwa ajili yao, kama kuna malipo ataweza kuwalipa basi kachukueni hayo malipo, lakini mimi kwenu sina msaada. Ndiyo maana tumewekewa masharti makuu mawili ya kusihi amali ya ibada. Sharti la kwanza al-ikhlas, amali ifanywe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sharti la pili almutabaa, ifanywe kama alivyoelekeza Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Likikosekana moja katika haya mawili, hiyo amali sio makbul inda Allah. Pakiwa na ikhlas hakuna mutabaa, al-amal mardud. Pakiwa na mutabaa hakuna ikhlas, amali hiyo vile vile ni mardud. Kwa hiyo tujitahidi sana tunapofanya kheri, lengo letu iwe ni kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini zama tunazoishi, Allah ndiye anayejua yaliyomo katika vifua vya waja, lakini viashiria ni vingi sana kwamba watu hawafanyi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Viashiria ni vingi mno kwamba amali tunazozifanya huenda hatujamkusudia Allah subhanahu wa ta'ala. Ya lal khasara. Leo kuna mtu anaweza akafanya kheri, Allah akamstiri, awe kaifanya kwa siri, lakini asiridhike baada ya kuwa kaifanya kwa siri, hayupo aliyemuona, akaona aitangaze. Na wengine hutafuta comment kwa maksudi. Labda nije kwa upande wetu sisi wazungumzaji, umetoa khutba, umetoa muhadhara, umemtukana fulani, umemuumbua fulani, umemsema fulani, baada ya muhadhara unasikilizia comments, ndizo ambazo zitakupa motisha kwa mara ijayo nini cha kusema. Na comment zenyewe zinazosubiriwa ni zile kwamba shekhe leo mashallah umemsasambua leo umemmaliza safi sana. Kama zitapita siku mbili hizi comment hamna, shekhe anaweza akazitafuta hata kwa simu, au ni yeye ulikuwepo kwenye muhadhara wangu wa juzi? Nilikuwepo. Unaonaje vile vidonge? Vile si mchezo. Uko vizuri mzee, safi sana. Yote ya nini haya? Kumbe ulikuwa unatafuta comment za watu, hukuwa na nia ya kuwafunza watu, hukuwa na nia ya kuelimisha watu. Kwa nini kwa mambo mfano wa haya tusiwe na wasiwasi juu ya kheri hizi ambazo tunazifanya kwamba hatujazifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa kuwa anayefanya kwa ajili ya Allah la yantadhiru kalama nnas, hasubiri maneno ya watu.
Na hata watu wakisema haiwi ni sababu ya yeye kumbadilisha, sawaan waseme vibaya au waseme vizuri. Ndio maana baadhi ahli alilmi walikuwa wanaukimbia mno mno umashuhuri, walikuwa hawataki kujulikana. Kwa nini? Wanasema huenda tukijulikana itakuwa ni sababu ya nia zetu kubadilika. Watu wanakusifia, watu wanakutaja, inaonekana bila wewe mambo hayaendi. Tukifikia hatua hii, inawezekana nia zetu zikabadilika, badala ya kuwa tunafanya kwa ajili ya Allah, tukawa tunafanya ili tuwaridhishe waja. Mnayo mifano na mifano ni mingi sana. Mimi niwape mfano mmoja. Kuna msikiti fulani, shekhe fulani alishawahi kufukuzwa kwamba kuanzia sasa wewe hatukutaki. Kisa na sababu, aliambiwa bana, kuna mtu mmoja hapa tunamuona ana kidomodomo sana. Anaambiwa na waumini maamuma we. Kwa hiyo tunakuomba hebu muandalie radi moja ya kumfaa kabisa. Yule bwana akasema sioni maslahi ya kumradi huyu bwana. Nyinyi mna vitu vingi hamjui. Wewe mzee hujui kutawadha, wewe nishakuona unaswali, unatawadha. Wewe mzee hujui kuswali. Wewe mwingine ukisujudu unachungulia nyuma ya miguu yako huku. Nafikiri haya ndio mambo muhimu jamani ya kufundishana. Hii radi itatumalizia muda. Yule imamu hakukaa. Wakasema huyu hatufai, haendani na sisi. Wakamtimulia mbali. Huyu huenda anastahiki hongera kwa kuwa alijua wapi anatakiwa asimame, na wajibu wake ni kuwafundisha watu, sio kuwasema watu. Nahnu duat walasna qudat, sisi ni walinganizi, sio mahakimu. Leo kuna watu masha Allah, ukimuuliza vipi kuhusu fulani kapinda, kuhusu fulani kapinda, kuhusu fulani hafai, wala yaarifuhum, wala hawajui kabisa, hawajui yani, la biilmihim wala bishakhsihim, hawajui si kwa ilmu zao wala kwa dhati zao, lakini anachojua yeye fulani hafai, fulani kapinda, fulani kadha, fulani kadha. Sasa mmeleta huu mfano ili nije katika kile ambacho nimekikusudia, kwamba kuna baadhi ya watu ili wawaridhishe watu wanafikia kufanya kile ambacho si sahihi kufanywa shar'an. Huyu bila shaka asasan, kuanzia kwenye msingi, amali yake aliyoifanya hata kama ni akheri, hajaifanya kwa ajili ya Allah, ameifanya kwa ajili ya kuridhisha waja. Wewe ni msomi, unajua hiki kizuri na hiki kibaya, kwa nini usukumwe? Naam, si vibaya kusukumwa katika mambo ya kheri, lakini usisukumike katika mambo ya shari. Watu wanapokusukuma usiseme nitafanya ili hawa waridhie. Na je, Allah ataridhia? Arriyau fil ibadat ni janga ambalo limewaangamiza wengi na litaendelea kuwaangamiza wengi. Tunapofanya kheri zetu tuzitakase nia zetu, na wallahi amali iliyofanywa kwa ajili ya Allah, Allah subhanahu wa ta'ala anaibariki amali hiyo na matunda yake yataonekana muda wowote. Na amali ambayo haijafanywa kwa ajili ya Allah bali imefanywa kwa ajili ya riaa, hata ikiwa kubwa kiasi gani amali hiyo, Allah subhanahu wa ta'ala anaivua baraka kutoka kwenye amali hiyo. Kwa katika mambo ya haram ambayo ni makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ndiyo maisha ya watu, ni pamoja na arriyau fil ibadat, watu kuwa na riaa wanapofanya ibada mbalimbali. Falhadhar alhadhar ayuha almuslim, kuwa na tahadhari ewe Muislamu unapofanya ibada, qaulan kana au fi'la, kwanza iangalie nia yako, kwa nini nafanya hivi? Je, ni kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, au na jengine ambalo nalitafuta? Kama ni kwa ajili ya Allah fa anta ala khair, kama si kwa ajili ya Allah, haraka sana isahihishe nia yako.
Irekebishe nia yako. Ambaye anaitafuta ilmu aitafute kwa ajili ya Allah. Ambaye anatoa ilmu aitoe ilmu kwa ajili ya Allah. Ambaye anaswalisha mathalan imam aswalishe kwa ajili ya Allah, na ambaye anamlipa huyo imamu amlipe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama kheri zetu tunazozifanya tutafanya kwa ajili ya Allah, tunataraji tutakwenda kupata jazaa na malipo yaliyokamilika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala yaum alhisab. Hapa kuna swali linajitengeneza katika yale yanayosaidia mtu kuwa na ikhlas na kuepushwa na riaa fil ibada ni pamoja na kuificha hiyo ibada. Lakini kuna baadhi ya ibada hazifichiki, uhalisia wake ni zifanywe mbele ya watu. Ni ibada za kuonekana, mfano salatul jamaa, ibada ya hajj, zakatul fitr na mfano wake. Si kila kinachoonekana na kufanywa mbele ya watu kinafanywa au kinakosa ikhlas, kwa sababu ikhlas ni suala ambalo linahusiana na moyo. Riya inaanzia huku na ikhlasi vile vile inachimbukia katika moyo. Kwa hiyo kikubwa wewe ni kuzungumza na moyo wako, sawaan unafanya sirran au unafanya jahran, lakini fanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mmoja katika wanachuoni anazungumza maneno ya ajabu sana. Kuna baadhi ya watu kwa kuielewa mno ikhlasi mpaka kupitiliza na kuielewa mno riya mpaka kupitiliza, inifika wakati wanachanganya mafaili. Kwa kuikimbia riya wanaingia katika riya, kwa kuikimbia riya wanaingia katika riya. Anasema huyu mwanachuoni, tarkul amali liajli nnasi riyaun kama anna al-amala liajli nnasi riya walhaqu baina dhalika. Kuacha kufanya kwa ajili ya watu ni riya, na kufanya kwa ajili ya watu ni riya, na haki iko hapo katikati. Kuacha kufanya kwa ajili ya watu ni riya, na kufanya kwa ajili ya watu ni riya. Kipengele cha pili kiko wazi, kufanya kwa ajili ya watu ni riya, lakini kuacha kufanya kwa ajili ya watu ni riya. Mfano wake, hupenda kutumia mfano wa harambee. Tuko msikitini kama hivi, tunataka kufanya jambo letu, tukaamua tuchangishane kwa harambee, mchango wa wazi wa pamoja. Jamani, tunataka kupiga rangi hapa msikitini, gharama yake ni milioni 1.5. Haya, mwenye 200,000, mwenye kiasi fulani. Wewe kweli unayo na una nia ya kutoa, lakini shetani akakwambia, bana, hapa si unaona macho ya watu hapa, ukitoa watu watasema kwamba huyu fulani naye ajifanya ana hela, ajifanya apenda kheri. Zuia hapa, usitoe, sio sehemu salama ya kutoa, baki na hela yako kwa ajili ya Allah. Kweli ukiacha kutoa kwa ajili hiyo, hiyo nayo ni riaa, hiyo nayo ni riaa. Sijui kama tunaelewana. Kwa sababu kwa nini umeacha kutoa? Ili watu wasiseme kwamba wewe ni mtu wa kheri. Kwa hiyo umeacha kwa ajili ya watu, hujaacha kwa ajili ya Allah. Kama ambavyo lau utatoa ili watu pia wakusifie kwa lengo hilo, hiyo nayo pia ni riaa. Walhaqu baina dhalika, bimaana wewe baki na moyo wako. Hii sadaka inatakiwa itolewe wazi ili watu wahamasike, toa kwa ajili ya Allah. Hii inatakiwa niifiche kwa sababu haina umuhimu wa kutolewa wazi, ifiche kwa ajili ya Allah. Wa hadha maana qawlihi ta'ala, in tubdu sadaqati fani'mahi wa in tukhfuha wa tu'tuha alfuqara fahuwa khairun lakum. Kuna wakati kuidhihirisha ndiyo kheri, kuna wakati kuificha ndiyo kheri. Kwa hiyo pakudhihirishwa idhihirishe, pakufichwa ifiche. Huna masala nakhtimu biha. Kuna masala tunahitimisha kwenye kipengele cha kwanza kwenye mambo ya haramu ambayo watu wameyadharau, arriyau fil ibadat.
Tunapofanya tunatakiwa tufanye kwa ajili ya Allah, lakini Allah anasema waqul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Unaweza kufanya kwa ajili ya Allah na ndivyo inavyotakiwa, lakini waja wakaanza kukuzungumzia na wakaanza kukusema vizuri kwamba fulani masha Allah. Kusemwa huko isiwe ni sababu pia ya kuacha kuendelea na hizo kheri, madamu hujafanya awali ili upate kusifiwa. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwahi kuulizwa, ya Rasulullah, mmoja wetu anafanya amali lakini inatokea watu wanakwenda kumsifia baadaye, kwamba fulani inshallah mtu wa kheri sana. Na haya yapo, alaysa kadhalika? Takriban hakuna mtu wa kheri duniani ambaye anafanya kheri zake kwa ajili ya Allah kwa kujificha kadiri anavyoweza, alafu ikabaki kuwa ni siri yake tu. Hayupo huyo abadan. Yani asipojulikana fi hayatihi atajulikana baada mamatihi, na lazima watu watamzungumza kwa mujibu wa vile alivyo. Kama ni wakusifiwa atasifiwa, kama ni wakusemwa vibaya atasemwa vibaya. Almu'minuna shuhadaullahi fil ard. Kwa hiyo uwe utakavyokuwa, wa mahma takun inda mri'in min khaliqatin wa in khalaha takhfa ala an-nasi tu'lami. Kwa hiyo ikitokea umefanya khairi kwa ajili ya Allah, si kwa ajili ya riya, lakini watu wakaibaini khairi yako, wakaanza kukutaja vizuri, wakaanza kukusifia. Bwana Mtume anaulizwa, ikitokea hivi inakuwaje? Faqala alayhi salatu wassalam, tilka ajilu bushra almu'min, hiyo ni bishara ya mapema kwa mu'min, ni bishara kwamba khairi aliyoifanya Allah subhanahu wa ta'ala ameikubali, kwa sharti awe amefanya kwa ajili ya Allah tangu mwanzo, si kwa ajili ya kuwaridhisha watu ama kuwaonyesha watu. Kwa hiyo riya ni amrun muharram, ni ushirikina aliyotahadharisha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini katika zama hizi tunaishi nao na imekuwa ndiyo sampuli na aina ya maisha ambayo tunaona ndiyo maisha ya sawa. Hapana, watahsabunahu hayyina wa huwa inda Allahi adhim. Tunalichukulia ni jambo la kawaida hili, lakini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kubwa mno. Al-amru thani, jambo la pili katika mifano niliyoikusudia, miongoni mwa mambo ambayo watu wanayachukulia ya kawaida lakini si ya kawaida, alhalifu bighairi llah, kuwapia kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kuwapia kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Uswahilini humu tulikuwa na viapo vyetu vya kawaida, siku hizi vimepungua kidogo. Miongoni mwa viapo vilivyoshamiri sana ni haki ya Mungu na Mtume. Haki ya Mungu na Mtume vile. Taban siku hizi viapo hivi vimetoweka, ijapokuwa kwa wale wakongwe wakongwe ambao hawajishughulishi na dini bado wanavyo. Lakini katika viapo ambavyo bado vipo katika ndimi zetu kwa baadhi yetu, mama yangu vile, baba yangu. Mtu anaongea jambo unaonyesha wasiwasi, anakuambia mama yangu mzazi, baba yangu mzazi. Hiki ni kiapo. Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea utaratibu kupitia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam tunapotaka kuwapa. Si kila kitu ni cha kuwapia. Man kana halifan falyahlif billah au liyasmut. Anasema alayhi salatu wassalam, yoyote ambaye anataka kuwapa basi aape kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala au anyamaze. Na mwanzo wa hadithi hii anasema alayhi salatu wassalam, ala inna Allaha yanhaakum an tahlifu biabaikum, tambueni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekukatazeni kuwapa kwa baba zenu. Man kana halifan falyahlif billahi au liyasmut. Allah subhanahu wa ta'ala naye pia mara nyingine anaapa, lakini kuapa kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuna hukumu tofauti na kuapa kwetu sisi.
Allahu yahlifu bima shaa min makhluqatihi, Allah anaweza kuapa na chochote anachokitaka katika viumbe vyake. Anaweza kuapa na mwanadamu usiku, mchana, jua, mwezi, wadudu, sijui vitu gani. Kwake hili linawezekana. Wadhuha wallayli idha saja wasafati saffa wadhariyati dharwa waladiyati dhabha. Hivi vyote ni viapo. Allah anaapa kwa malaika usiku, mchana, wal asri, alasiri. Ijapokuwa baadhi ya wanachuoni walipata ukakasi kwamba hapana, hivi viapo haviko hivyo. Allah haapi kwa chochote anachotaka, bali maana hivi viapo kuna maneno yamefutwa hapa, yanakadiriwa katika tafsiri. Mfano wasafati saffa, katika tafsiri yake na maana yake, ai wa rabbi safati saffa. Allah anasema naapa kwa Mola wa malaika waliopanga safu zilizonyooka. Lakini huku ni kujipa tabu. Aya hii itabaki kama ilivyo wazi na aya nyingine zitabaki hivyo hivyo. Waswafati, na hapa na malaika waliosimama kwenye safu. Wadhuha, na hapa na muda wa duha. Walaili, na hapa kwa usiku. Kwa kuwa Allah anaapa kwa chochote anachokitaka. Lakini sisi hatuna uhuru huo. Tunapoapa tunatakiwa tuwape kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Haifai kuapa kwa kiumbe chochote katika viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu alikuwa anasema, la an ahlifa billahi kadhiban ahabbu ilayya min an ahlifa bighairi llahi sadiqa. Mimi kuapa kwa jina la Allah nikiwa ni muongo katika kile ninachokiapia ni nafuu kwangu kuliko kuapa kwa jina la asiyekuwa Allah hata kama ninachokiapia ni cha kweli. Haina maana kwamba inafaa kuapa hata kwenye uongo, lakini maana yake ni kwamba kwenye kiapo unapoapa usiape isipokuwa kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo viapo vya baba yangu vile, mama yangu mzazi, hivi ni viapo vilivyokatazwa. La tahlifu biabaikum, msiape kwa baba zenu. Maana yake msiape pia kwa majina ya mama zenu. Lakini kikubwa cha kuangalia, kama mtaniruhusu, ni hiki kiapo cha haki ya Mungu na mtume. Hiyo haina mashaka kwamba haipo, eh? Haki ya Mungu na mtume, mtume tumtoe, wala haihitaji mjadala haki ya Mungu na mtume kwamba hii haiko sawa. Ikiwa imekaa hivyo haki ya Mungu na mtume, ibaki hii haki ya Mungu. Je, haki ya Mungu ni kiapo? Wanachuoni wanatoa maelezo ya aina mbili. Maelezo ya aina ya kwanza siyo kiapo, maelezo ya aina ya pili inawezekana haki ya Mungu ikawa kiapo. Maelezo yenyewe ni kwa kueleza nini maana ya hii haki. Hiyo haki ya Mungu ambayo tunaiapia ni kitu gani? Niwaulize nyinyi ambao mnaapa kwa haki ya Mungu, ni haki gani hiyo? Wazee wa zamani kidogo wanaweza wakatusaidia. Tulivyokuwa tunaapa wakati wa haki ya Mungu, ni haki gani tunayokusudia? Inawezekana ni swali gumu kujibika kwa sababu ni kiapo cha kurithi hiki, wala hatujui ni haki gani ya kuabudiwa. Haya, tubaki hapo, haki ya Mungu na mkono hapa shingoni, haki ya Mungu na mtume vile, kibla Maka. Wazee wa vibwagizo walikuwa wanamalizia kibla Maka. Tuache haya vidole na kibla Maka, tubaki kwenye haki ya Mungu. Ma huwa haqullahi fi hadha alqasam? Haki ya Mungu ni ipi iliyokusudiwa kwenye kiapo hiki? Tafsiri ya kwanza, ambapo hapo itakuwa haifai kuapa kwa haki ya Mungu. Haqullahi kwa mujibu wa maneno ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni ibadatuhu, ndiyo haki ya Allah, ni Allah kuabudiwa. Haki ya Allah juu yetu ni sisi kumwabudu. Kwa hiyo maana ya haki ya Mungu ni ile ibada inayotakiwa kuabudiwa kwayo Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa lugha fupi, haki ya Mungu maana yake ibada ya Mungu. Ibada ya Mungu. Tumeapa kwa ibada ya Mungu. Tayib. Ibada ima ni kauli au ni fi'il.
Ni neno au kitendo. Maneno yetu na vitendo vyetu vyote ni viumbe. Alaysa kadhalika? Kauli zetu na matendo yetu ni viumbe, vimeumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allah tabaraka wa ta'ala, wallahu khalaqakum wama ta'malun, Allah amekuumbeni nyinyi na yale mnayoyafanya. Kwa hiyo hizi harakati zako za mwili zimeumbwa na Allah, maneno yako yameumbwa na Allah, na ibada inaingia hapo katika maneno na katika vitendo. Kwa hiyo ibada ni kiumbe. Kwa hiyo hapo itakuwa umeapa kwa kiumbe. Kiapo cha aina hiyo kitakuwa hakifai kama tutaitafsiri haki kwa tafsiri hii. Tafsiri ya pili ambayo kidogo ni ya kuitafuta, haiko wazi hivyo. Haki ya Allah kwa maana Allah anastahiki kusifiwa kwa sifa zake zilizokamilika na kutakasika. Haki ya Mungu ni haki ya Allah kustahiki kusifiwa kwa sifa zake zilizokamilika, zilizotakasika. Ikiwa haki hii ni kwa maana hiyo, hapo itakuwa umeapa kwa sifa na kwa majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kiapo kitakuwa sahihi. Kwani hakika katika haki za Allah subhanahu wa ta'ala ni sisi kumsifu kwa sifa zake alizojisifia kwazo, ni kumtaja kwa majina yake aliyoyathibitisha au yaliyothibitishwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ijapokuwa kufasiri haki kwenye kiapo kwa tafsiri hii ni tafsiri ya mbali mno, lakini kama inakusudiwa hiyo itakuwa tumeapa kwa sifa au kwa jina katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kiapo kitakuwa sahihi. Kwa utata huu uliopo, wanasema wanachuoni ni bora tuachane na hiki kiapo, tuje katika viapo ambavyo havina utata, wallahi wabillahi watallahi. Lakini bado vile viapo ambavyo sivyo, baadhi ya Waislamu wanavyo, na katika hao Waislamu pia ni wanasunna. Alhamdulillah, kwa baadhi ya wanasunna uelewa wamekuwa mkubwa mno. Juzi nafikiri sijui tuko Arusha au tushafika Tanga, na mimi niliapa kiapo hiki cha zamani, haki ya Mungu. Niko na wenzangu, kuna mmoja akaniambia, mbona umeapa kiapo cha zamani, tushakisahau hicho. Kwa hiyo kama tushakisahau, alhamdulillah khair, tubaki katika viapo hivi ambavyo ndivyo sahihi kwa mujibu wa maelekezo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo katika ya haramu ambayo watu wameyachukulia kuwa ni ya kawaida mno, alhalifu bighairi llah, ni kuwapa kwa jina lisilokuwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala, watahsabunahu hayyina wa huwa inda Allahi adhim. Jambo la tatu katika mifano ya yale ambayo watu wanayachukulia kuwa ni mepesi lakini ni mazito, nitachanganya vitu, kwa hiyo utaona picha hazishikani. Sabqul ma'mumi imamahu fi salati, ni maamuma kumtangulia imamu wake katika sala. Maamuma kumtangulia imamu wake katika sala. Haya yapo mpaka kwa wanasunna. Kuna watu wanaswali nyuma ya imamu, lakini haraka zao wanamshinda imamu, ila wameshindwa kuelewa kitu kimoja tu. Maana ukiwa unaswali jamaa na wewe ni maamuma, kuwa na haraka utakavyokuwa, lakini je, unaweza kutoa salamu kabla ya imamu? Inawezekana? Sasa unawahi wapi? Kama huwezi kutoa salamu kabla yake, msubiri. Wanasema wanachuoni, hali ya imamu na maamuma wake ni moja kati ya hali nne. Tatu si za sawa, moja ndiyo ya sawa. Ya kwanza inaitwa musabaqatul imam, ya pili muwafaqatul imam, ya tatu mutabaatul imam, ya nne mukhalafatul imam. Tuanze na hii ya kwanza. Musabaqatul imam ni kumtangulia imamu. Kumtangulia Imam. Na kuna watu hodari mashallah, labda imamu ndio yuko kwenye qiyam, amesoma suratul Fatiha akaingia kwenye sura nyingine. Na hii inatokea mara nyingi zinaposomwa hizi sura za chini chini, hizi juzu amma ambazo wengi wetu tunazijua. Thumma latusalunna yawma idhin 'anil na'im. Ile thumma latusalunna, maamuma shachi ya mikono na ashaanza kuinama hivi, anaenda zake kwenye rukuu. Waenda wapi? Tu kwa sababu sura anaijua, anataka amuoshee mpaka imamu kwamba kwenye hii huniachi. Ndio maana tunawashauri maimamu mara nyingine kwa usalama wa swala za maamuma wao wasome vile vipande ambavyo maamuma hawavijui, ili wabaki kuwa ni maamuma tu, kwamba hata imamu akikosea huku nyuma watu kimya, wote wanasubiri ushauri kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maana mara nyingine utaratibu unaharibika. Leo imamu asome qul huwallahu hapo, qul huwallahu ahad, alafu asahau. Msikiti mzima Allahu samad, lakini wapige huko katika suratul An'am huko, alafu wakwame wote, watakwama. Kwa hiyo imamu, kama umehifadhi juzuu kadhaa hizi za chini chini, waache wenyewe wataswali kwenye swala za mmoja mmoja, watasoma hizo. Wewe wapige zile ngumu, ili swala iwe na adabu, iwe na utulivu. Sasa musabaqatul imam mfano wake ndio huo. Imamu haja rukuu, wewe tayari umesha rukuu. Imamu haja sujudu, wewe tayari umesha tangulia. Imamu hajainuka kutoka kwenye tashahudi ya kwanza, wewe tayari umeshasimama. Hadha manhiyun anhu, hili limekatazwa, ni haram thumma haram thumma haram. Anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wal hadithu sahihun inda Muslim, ama yakhsha alladhi yarfa'u ra'sahu qabla al-imam an yuhawwila Allahu ra'sahu ra'sa himari. Hivi haogopi yule ambaye anainua kichwa chake kabla ya imamu, Allah subhanahu wa ta'ala kukibadilisha kichwa chake kikawa ni kama vile kichwa cha punda? Haogopi? Maana yake hili linaweza likatokea. Kwa hiyo hali ya kwanza ambayo haifai ni musabaqatul imam. Madamu umeamua kwa khiari kuwa maamuma, basi kuwa maamuma kweli, usimtangulie imamu wako. Tofauti na hivyo, imamu atakuwa nani? Alhala thania muwafaqatul imam, ni kuwafikiana na imamu. Kuwafikiana bimaana kwenda sawa na imamu, hii pia haifai. Kwenda sawa na imamu haifai. Niwape mfano, naomba mniruhusu nisimame kidogo hapa hapa. Ulaika humul kafaratul fajara, sura imemalizika. Kuna imamu anaweza akaja huku alafu ndo Allahu akbar kasharuku na akishasema Allahu akbar manake na nyinyi njooni, ndo manake sawa sawa. Ile Allahu akbar manake twendeni jamani. Sasa wengine walioko hapa safu ya mbele, ulaika humul kafaratul fajara, na yeye ashaanza kwenda hivi. Imamu anafika huko Allahu akbar, yeye alishafika. Sasa yeye Allahu akbar yaambiwa nani? Kana kwenye rukuu wewe ulishafika. Hii Allahu akbar ya imamu ni ya nani? Hii ni ya kwako. Kwa hiyo muwafaqatul imam maana yake ni kuafikiana na imamu katika kile anachokifanya, mnaenda sawa kama vile nyote maimamu. Hajulikani imamu nani, maamuma nani. Hili nalo pia halifai. Alhala athalitha, hali ya tatu, wa huwa almashru', na ndiyo hali ambayo inafaa, inaitwa mutaba'atul imam, kumfuata imam. Kumfuata imam. Jamani, ukimwambia mtu naenda huku nifuate, maana yake apite mbele au akae nyuma? Ha? Akae nyuma. Ukiingia kona hii na yeye anakuja kona hiyo. Ukipita hivi na yeye anapita hivi. Hii ndiyo kufuata ambayo inaitwa mutabaa. Kwa hiyo kwa imamu ni hivyo hivyo, akirukuu nasi tunarukuu, akiinuka nasi tunainuka. Innama ju'ila al-imamu Liyutamma bihi, amewekwa imamu ili afuatwe. Kwa hiyo fa idha kabbara fakabbiru, anapopiga takbira nanyi pigeni takbira. Allahu akbar, na sisi Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, tunarukuu naye. Sami Allahu liman hamida, na sisi tunainuka juu. Fa idha raka'a farka'u wa idha sajada fasjudu, anaporukuu nanyi rukuni, anaposujudu nanyi sujuduni. Kwa hiyo mutaba'atu al-imam huwa al-mashru'u shar'an, ndio kitu ambacho kinafaa kufanyika kisheria. Na hapa tutoe tambihi kwa maimamu vile vile. Mara nyingine katika vitu ambavyo vinawafanya maamuma watangulie maimamu ni ule utaratibu wa taarifa za imamu. Allahu akbar, sami Allahu liman hamida, Allahu akbar. Hizi imamu anazitoa wakati gani? Sasa mara nyingine unakuta imamu kasimama Allahu akbar ya kwenda kusujudu, naye bado kasimama. Na sisi tukisikia Allahu akbar maana yake tunajua twendeni. Sasa kama wewe hujaenda alafu unatuambia sisi twendeni, maana yake umetaka tukukhalifu. Kwa hiyo hata imamu wakati anatoa takbira kuna maelekezo. Katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadithi ya Bara ibn Azib wa huwa sahihun inda Muslim, anasema Bara ibn Azib radiyallahu ta'ala anhu, wao walikuwa wanaswali khalfa Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nyuma ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Qala fa idha rafa'a ra'sahu min ar-ruku'i, anapoinua kichwa chake Bwana Mtume kutoka kwenye rukuu akaja kwenye itidal, anasema hatukuwa tunamuona yoyote anapindisha mgongo wake kwenda kusujudu mpaka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aweke paji lake juu ya uso. Bwana Mtume kasujudu, alafu masahaba ndio anaenda kusujudu. Sasa takbira yake anaipiga wakati gani? Akiwa yuko juu ama akiwa anaporomoka au akishafika pale chini? Hapa ndio nafasi ya maamuma au nafasi ya imamu. Nafasi ya maamuma, imamu akishafanya na yeye afanye. Bwana Mtume kaeka paji lake juu ya uso na wao ndio wanateremka. Lakini imamu wakati gani anawaidhinisha maamuma nao wafanye kwa takbira au kwa sauti ambayo wanaisubiri kutoka kwake? Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu anasimulia swala ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam akiwa kama imamu. Wal hadithu sahihun rawahu al-Bukhari. Qala kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alikuwa mtume wa Allah, idha qama ila salati yukabbiru hina yaqum. Bwana Mtume alikuwa anaposimama kwenye sala anapiga takbira pale anaposimama. Hii takbiratul ihram huwa haina kesi sana, kinachoangaliwa ni sauti tu ya imamu. Na katika takbiratul ihram, yani kuinua mikono kunaweza kukaachana na sauti, walaysa fi dhalika haraj. Unaweza kusema Allahu akbar alafu ndio kainua mikono ukafunga, au pamoja Allahu akbar, au ukainua mikono ukafunga alafu ndio Allahu akbar, laysa fi dhalika haraj. Lakini tuendelee, anasema thumma yukabbiru hina yarka'u, thumma yukabbiru hina yarka'u, kisha anapiga takbira wakati anapokwenda kurukuu. Bimaana wakati unaporomoka sauti yako inafuatana na kule kuporomoka mpaka ukifika ndiyo sauti inamalizika, hawa huku nyuma nao wanakufuata. Qala thumma yukabbir hina yahwi, kisha anapiga takbira anapoporomoka kwa ajili ya kusujudu mpaka akifika chini sauti ya takbira inamalizika, watu nao wanaporomoka. Thumma yukabbiru hina yarfa'u ra'sahu, kisha anapiga takbira anapoinua kichwa chake kuja kwenye kikao cha baina ya sijida mbili. Thumma yukabbiru hina yasjudu, kisha anapiga takbira anapokwenda kusujudu sijida Ya pili. Thumma yukabbiru hina yarfa'u ra'sahu, kisha anapiga takbira wakati anapoinua kichwa chake kuja juu kwenye rakaa inayofuata. Qala thumma yaf'alu dhalika fi salati kulliha, kisha anafanya hivyo katika swala yake yote. Kwa hiyo kwa mujibu wa maelezo haya ya Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu kuielezea swala ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ni kwamba maamuma au imamu anatakiwa takbira yake iendane na haraka ile inayofuata. Kama ni kwenda kurukuu, wakati anainuka kutoka juu kuinama kwenda kwenye kurukuu, anapoporomoka hiyo takbira inakuja. Kama ni kwenda kusujudu, anapoporomoka hiyo takbira ndiyo inakuja. Ikiwa hivi ndivyo, ina maana kwa maamuma hapatakuwa na tabu. Akishasikia tu Allahu Akbar, maana anajua imamu amefika anapoenda na mimi natakiwa nimfuate. Lakini Allahu Akbar umesimama wima, hapa lazima maamuma watakutangulia, utawatia katika makosa. Na kuna maamuma wana spidi kuliko maimamu. Maamuma vijana, imamu mzee. Maana ukishakuwa mtu mzima, rukuu yako na kikao cha ngamia haviachani sana. Mtasamehe, lakini ndio uhalisia. Ngamia haporomoki hivi pwa, aenda polepole, atatanguliza hiki, atakuja hiki, alafu ndo atakaa kitako cha kumakinika. Sasa kama imamu ni wa hivyo, walie timing maamuma wako, shuka mdogo mdogo, ushakaribia kwamba Allahu Akbar, watu nao wanaporomoka. Hii ni hali ya tatu, mutabaatu al-imam, kumfuata imamu, na ndiyo hali ambayo tumefundishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhalatu rabi'a, hali ya nne ambayo pia ni kinyume, inaitwa mukhalafatul imam, kukhalifiana na imamu. Imamu yuko kwenye sijida, wewe uko kwenye rukuu. Kuna watu yani wao taratibu, wenyewe wanaona ndio khushu', mpaka ukiingia msikitini unajiuliza huyu maamuma au anajitegemea? Yupo kwenye safu lakini kaachwa kweli kweli, wala sio uzee, ni ule upole wake tu, na wala sio kwamba imamu anaenda kasi, imamu anakwenda wastani. Lakini kuna watu washazoea, yani yeye akisujudu hainuki hapo mpaka aje ainuke, imamu tayari yuko kwenye kiamu cha rakaa ya pili, yeye ndo anainuka eti kutoka kwenye sijida ya kwanza anakuja kwenye kikao cha baina ya sijida mbili. Hata maana yake umeshakata mawasiliano na imam, na hii swala yako unayoswali wewe huitwi tena maamuma, utatafuta jina lako. Haya ni mambo ambayo tunayafanya na mengine yanabatilisha swala, kama vile mukhalafatul imam kunabatilisha as-sala. Ndio maana tunaelekezwa unapoingia msikitini, idha ataitum as-salata fa alaykum bisakinati walwaqar, mnapokwenda kuswali kuweni wapole watulivu. Fama adraktum fasallu wama fatakum faatimu, mtakacho kidiriki swalini, kilichowafutu kidhini. Maana ya hii hadithi fama adraktum fasallu ni kwamba pale unapomkuta imamu unaanzia naye hapo hapo, sababu unapoingia tu katika swala yajibu alaika mutaba'atu al-imam. Yani imamu yuko kwenye rakaa ya kwanza na yuko kwenye sijida ya kwanza, umeingia msikitini. Unapoingia msikitini takbira ya kwanza Allahu Akbar, maana yake wewe ushatangaza kuwa ni maamuma kwa ridhaa yako, si ndio? Kwa hiyo usimsubiri tena imamu wako akufate wewe hapa ulipo. Wewe unatakiwa umfate kule alipo. Wewe si maamuma, mfuate. Ndio maana ya hii hadithi fama adraktum fasallu, yani idha adrakta al-imama raki'an tarka' ma'ahu, idha adraktahu sajidan tasjudu ma'ahu, fama adraktum fasallu. Kwa hiyo unapoingia msikitini imamu kasujudu, piga takbiratul ihram Allahu akbar, alafu poromoka Allahu akbar kwenda kule imamu alipo, hata kama rakaa hiyo haitahesabika. Lakini usiingie ukawa umenyosha mkono kwenye safu amsubiri imamu aje. Hapana, haya pia ni makosa mengine. Ni makosa kupiga takbira ukasubiri hapo hapo, lakini ni makosa pia kuacha kuingia kwenye swala ili usiwe maamuma, umsubiri imamu mpaka aje juu ndio uanze naye upya. Hapana. Innama ju'ila al-imamu liyutamma bihi, imamu kaekwa ili afuatwe. Hili ni jambo la tatu katika mambo ambayo watu wanayachukulia ya kawaida, lakini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mambo mazito mno. Kwa kuyasema haya pia iwe ni fursa kutoa tambihi kwa maimamu. Maimamu wamegawanyika makundi matatu. Kuna maimamu wapole mno katika swala, kuna maimamu spidi mno katika swala, kuna maimamu wanaswalisha ile swala iliyoelekezwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini sijui kama hili swala tunalielewa vile inavyotakiwa. Bwana Mtume wanaeleza masahaba, alikuwa mara nyingine anapowaswalisha watu swala ya adhuhuri, ile rakaa ya kwanza ile, mtu anatoka, wanasema unaweza ukatoka nyumbani ukaenda Bakia kutembelea makaburi, ukarudi ukatawadha, ukamkuta bado yuko kwenye rakaa ya kwanza. Hiyo ndio swala ya wastani, ndio swala ya wastani. Lakini tubaki katika kile kiwango cha kawaida tu ambacho pia hakikhalifiani na sheria. Imamu kwenda kasi mno sio sahihi, atawaharibia watu swala zao na watakosa khushuu katika swala. Na katika sifa za waumini, qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Na kuna maimamu wa sampuli hiyo, na kuna watu wanawapenda kwamba ukishamsikia tu fulani Allahu akbar, unajua hii lazima uende haraka. Ukifanya maskhara atakuacha sehemu ya kutawadhia. Wapo hao kila sehemu, inawezekana huu msikiti pia wapo kwamba hapa akiingia fulani umeumia, labda uwaze naye pamoja na una haraka siku hiyo utafurahia. Kwa hiyo kwenda haraka si sahihi, ni sababu ya kuziharibu swala za watu. Na kwenda polepole ya kupitiliza pia si sahihi, utawachosha watu wakiwa ndani ya swala, na watu wana mambo yao, wamekuja kuswali ili watoke wakaendelee na maisha yao, lakini ndani ya swala kuna watu wazima, kuna watu wenye dharura mbalimbali. Kwa hiyo hawa nao wanatakiwa wazingatiwe na imamu wakati anawaswalisha watu. Idhan alhaqu baina dhalika, usawa uko hapo katikati. Swala yako isiwe ndefu sana ukawachosha watu, wala isiwe fupi sana ukawaharibia watu. Isha tunaswali saa ngapi hapa? Saa 2:05. Kwa hiyo tumezungumza mpaka tumepitiliza. Nilikuwa na mambo takriban 6 kati ya mambo 36 niliyokusudia kuyazungumza, lakini tumeyazungumza matatu. Haya matatu yayo ni mifano. Watahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi adhim, tuyape mambo uzito wake. Kile ambacho kimekatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala tukipe uzito. Na siku zote ili upate uzito halisia unatakiwa umwangalie aliyekataza, si kilichokatazwa. Muangalie mkatazaji, si kilichokatazwa. Naam, madhambi yapo makubwa na yapo madogo, lakini aliyekataza hayo makubwa na aliyekataza madogo nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye yeye daima ni mkubwa. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametukataza kudharau madhambi. Akasema jiepusheni sana na yale madhambi yanayodharauliwa dharauliwa, yale watu wanayoona ya kawaida tu, hayo madhambi yatakuja kuangamiza. Innal abda la yatakallamu bikalima la yulqi laha balan yahwi biha fi nnari 70 kharifa. Mtu anaweza akazungumza neno baya, dhambi, lakini analichukulia tu la kawaida, ikawa ni sababu ya kutumbukizwa katika moto, akaporomoka umbali wa miaka 70. Watahsabunahu hayyina wa huwa inda Allahi adhim. Anwani hii lengo lake pamoja na hii mifano tuliyoitaja, tusidharau kila kinachoitwa dhambi, tusidharau kila kinachoitwa dhambi, kwani hakika tunayemkosea kwa kuifanya hiyo dhambi hata kama ni ndogo si mwingine bali ni Allah subhanahu wa ta'ala. Muhadhara huu una upande wa pili, upande ambao usidharau kila jema. Insha Allah taala tukipata fursa nyingine Tutahamisha upande huo, na hivi vipengele 36 nilivyokuwa nimevikusudia tutosheke leo na hivi vitatu ambavyo tumevitaja kama mfano kati ya sita ambavyo hasa ndivyo tulivyoviainisha, lakini kwa dharura ya muda, na huwa tunapenda mara nyingi tunapokwenda sehemu kwa ajili ya muhadhara tusiwatoe watu katika mazoea yao, maana kuna leo na kesho. Leo tukimaliza saa 3, siku mkisikia yule bwana wa saa 3 kaja, utasema leo atatupeleka mpaka saa 4. Kwa hiyo kama nilikuwa na watu sita, siku hiyo nitakuwa mimi nampiga picha. Kwa hiyo tubaki katika ile ratiba ya kawaida. Hivyo basi hapa kwa leo niyo nimefikia tamati. Ninamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa jazakumullahu khaira.